Hello, hello, my good people. My good name is Brenda Neema, na kama kawaida mimi ndo host and my fellow co-host pale
Kare. Amkazo Mubiri. Yeah.
ndani ya Kitoweo Show.
Yes.
Tunawaletea watu wanaletea nini kazi?
Vitoweo tunapakua kupakua.
Vitoweo. Eh, najua na jamani, leo nimegundua kwamba mapenzi yanaumiza jamani, kazi.
Wanatujua nini?
Mapenzi yanaumiza.
Lazima mapenzi yasipokuwa na maumivu si mapenzi tena.
Mapenzi yasipokuwa na misukosuko, hayo si mapenzi.
Maumivu si mapenzi. Yakienda nywe, ujue pana siku utalia.
Utalia, utalia mvua, sijui utalia masniki mwenzangu.
Utalia. Alafu pia ukilia, ujue pana siku utafanya nini? Utacheka kabisa. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili yako.
Yako eh. Sasa mimi kaza, acha nikwambie kwa nini nimesema hivi.
Niambie.
Mimi nililia kwa mapenzi mpaka sasa hivi nimekuwa sugu, silii tena mimi.
Taliban.
Ah, Taliban.
Gen Z.
Ukisema tuachane baba, we nenda zako, mimi niache, sitaki stress.
No stress.
Sasa nikasemaje? Tukaamua sasa mimi ndio niliumia mwenzangu. Wewe pia historia yako utaelezea mbele mbele. Lakini sasa tukaamuaje tulete mwenzetu hapa tuelezee safari yake alilia ama lakini napomuona ni kama alipigwa karata development.
Ha. Vipi, yeye yualia ama alikuwa akicheka?
Tuambie ilikuwaje?
Mimi fresh tu kama ulivyosema kwamba kama hakuna maumivu katika mapenzi kuna kuanga kubaya, ila anafaa maumivu ya kiasi bana.
Unakwamba kubaya.
Kwa hiyo ni hivyo tu kupanda shuka, ila tunakomaa nalo.
Lazima ukomae.
Kabisa. Utalia, kesho ucheke.
Ucheke, utapata lile ambalo litakupeleka hivi hivi na utapata lile ambalo yani yanaenda
Sambamba.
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 Lakini wala sambamba ogopa.
Ogopa.
Hatari.
Yaani penzi
Fire.
Kwa nini?
waliona kabisa basi hakuna siku
Yeah.
Kwa nini?
Ogopa. Penzi lako
Ogopa.
Si mambo shwari, tunaelewana, leo neno fresh.
laenda.
Hakuna kutoka, hakuna kutoka.
Mambo ikienda sambamba utakuja ulie na wewe.
Utakuja ulie, chunguza vizuri mwanzo. Lazima kuna ile mtabishana kidogo mkasirikiane siku moja, siku ya pili mshaongeleshana.
Kabisa.
Hiyo ni lazima. Ama yako wewe yako nywe.
Bandika bandua ndo fresh.
Ndio hivyo.
Yako wewe yako vipi wewe?
Wanasema wanakutaga nani?
Mimi naitwa Lamek, Lamek Boy Kenya. Ni muhusika wa mapenzi burudani.
Shasikia.
Wewe sasa tuseme ni victim.
Mapenzi.
Hakuna ambaye hajawahi kuwa victim. Naweza kuwa nilikuwa victim muda fulani, nikakombolewa muda fulani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye eti sio victim wa mapenzi.
Naam.
Kwa hiyo nikisema sijalia ama sijaumizwa na mapenzi,
Utakuwa unakosea.
Mi sijalia nacheka.
uongo. Unajua unaweza kwa nini watu wanalia? Unaweza lia kwa sababu umependa mtu sana. Ushaiona mtu amepewa zawadi ya gari na analia, ama amegraduate, amepita mtihani vizuri na analia.
Ni furaha. Machozi ya furaha.
Machozi ya furaha.
Ehe, ndio hayo sasa. Sasa sijui wewe hata hayo furaha pia hujatoa.
Asijatoa.
Mwenzangu.
Jiwe, jiwe, jiwe.
Sijapata yule ambaye atanipa mapenzi mpaka nilie.
Mapenzi ulie bado
Bado. And I'm still searching.
Jamani.
Yes, na pia na proposal forms hapa na pale.
Forms ashawaambia wenzangu registration zianze mapema mapema.
Oya, oya. Lakini akona nini, anawadanganya, anawadanganya.
Hizi pete, ni pete nilipewa na bibi.
Aha.
Nimkumbuke tu.
Bora usingezeeka nyumbani basi.
Jamani we.
Yeah, yeah.
Lamek, tuambie labda umetuambia uko single.
Aha.
Hasa tuelezee kivipi vipi eh?
Lame kuongo.
Yosema ati uko single bwana.
Hayuko single huyu.
Uko single.
Lamek nilikuona.
Uko single ama uko single?
Wao ninaona niko one bedroom.
Nilimuona huyu Lamek. Lamek, tuambie vipi hali ya mapenzi imekupeleka vipi?
Imekupeleka vipi?
Mapenzi, labda unataka nizungumze upande wa yamenoga au wakati yamepungua.
Yali wakati ulianzia ulitendwa ama ni wewe ulitenda mwenzako?
Hebu ama tueleze tu, tuanze na hivi.
Aha.
Lamek, wewe uliingia kwenye mahusiano lini?
Aha.
Yaani ile wakati wako wa kwanza kusema jamani, huyu msichana nimempenda.
Nimependa.
Tuambie ilikuwa lini?
Najua ulipitia Nanio, lakini kuna yule ambaye alisema hapa nimefika.
Vibampu. Vibampu.
Hivyo wavita vibanku jamani.
Vibampu wait.
Mimi naweza sema kwamba mimi nimeumia sana kwanza kwa mapenzi.
Pole.
Kwa sababu ya kuumia ni kwamba nimekuwa nikideti watu ambao hawakuwa tayari. Naelewa?
They were not ready.
Mfano unapata msichana mzuri, una date na yeye. Kuna muda fulani mwanaume kuna kudate kwa mara tatu. Labda nieleze anayetutazama kwamba unaweza kudate kwa sababu umebalehe. Sawa eh?
Kabisa.
Kwamba mimi je, kama wewe sasa Brenda anapendana na chali yake, mimi sina.
Wajitafutia lazima.
Wewe nawe unaona na pia kuna muda unaona mwili hapana, baridi inanikomoa peke yangu,
Lazima niingie.
Lazima nitafute.
haiwezi. Umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo kuna muda una date unatafuta mpenzi. Eh? Na kuna mtu ana date anatafuta mtu ambaye atamvusha katika ndoa. Na kuna muda fulani wa kudate ambaye unafaa kuishi naye. Hizi nyanja tatu unafaa kuwa makini sana.
Kabisa.
Lakini anayedate huwa anaumia sana.
Mbona si mwenye anadetiwa?
Wote si wanadetiana. Kwa nini wanaumia? Kwa sababu unapata mtu anadate na mtu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Eti tunasoma nasoma miaka 5.
Sasa inaweza kuwa yani hauna ule kuishi pamoja, hamuishi pamoja.
Nasomana.
Nikuulize wewe, Kazungu wako hapa amekupenda, mfano, sawa eh?
Ehe, nibwagie. Kabisa.
Ati lazima tusomane kwanza ndio tujue. Sasa wewe waishi huko Kitale, Kazungu wako Gongoni, mnasomana vipi?
Sasa ndio hivyo, ndio maana ikifika ile wakati unajua tuweza date kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hii tuko long distance, si ndio? Hatujasomana vizuri, si ndio? Lakini ile wakati tutakuja tupatane, tutaanza one. Waona? Yaani tunaanza one.
Mapenzi yanaanza upya sasa.
One.
Ndio maana amesema ndio maana amesema kuna yule wa kudate ndo anaumia zaidi.
Mmeonana eti.
Kwa sababu gani? Wewe uko huko mbali, wewe ndo unamwambia mwenzako tuanze kusomana kwanza.
Tusomane, subiri subiri.
Ama lazima kujue, sisi jitia tu mimi.
Utamjuaje ukiwa kule kwa simu?
Sasa huyu ndo ataumia, maanake yeye ashakupenda, lakini wewe bado wataka umsome. Ni yeye ndo anakudate, lakini yeye
Lazima nimsome. Lazima nimsome. Lazima.
hata mimi mpaka nikusome vizuri.
Isije nikaja kwako siku moja ukanitia panga mwenzangu.
Hai. Somana na mtu mkiwa mko pamoja, kwamba huyu nikimtania hivi hapendi, huyu nikimwambia apike pilau hajui, huyu mwanaume wangu nikimwambia nisaidie kukunja nguo hajui.
Acha hivyo. Ajui kupika.
Sasa itakuwaje na tuko long distance?
Ndio mimi nimekwambia hakuna mapenzi ya long distance, zingine ni porojo.
Jamani. Mume wangu umesikia hiyo?
Hakuna, zingine ni porojo, zingine ni porojo.
Umesikia hiyo habibi?
Sikiliza, mwili inabakia kwa mwili.
Kabisa.
Mwili inaongozwa na macho, macho yanaongozwa na hisia, hisia ni mawazo. Umeelewa? Ndio maana pale utakuta sisi wanaume tukikaa vijiweni, mdada akipita utasikia
Angeweza.
unanielewa? Lakini ni ngumu sana eti kupata mwanamke eti anaambia wanawake wenzake ati yule kijana ana chest nzuri, si
Mimi nitasema.
Yaani comment ni kidogo sana.
Mimi nitasema. Apite eti nisiongee.
Unajua ni kwa sababu gani? Mwanamke hajaumbwa kupenda.
Mwanamke
Mwanamke hajaumbwa kupenda.
tumeomba kufanya nini jamani?
Haya.
Mwanaume ndio ameumbwa kupenda.
Huyu naona huyu.
Kwa hivyo mimi simpendi huyo mtu wangu.
Hata Biblia inasema hivyo.
Sawa.
Ukipata mwanaume analia eti oh, huyo Brenda nilimfanyia kila kitu lakini hakunipenda, huyo ni mwanaume mjinga.
Sasa iweje?
Kwa hiyo sasa sisi tumeambiwa nini?
Sisi tutawafanya nini sisi?
Mwanamke ameumbwa kwa kusikiza na kumheshimu mwanaume wake.
Toba we. Siku zote nimekuwa nikijua napenda, kumbe sipendi.
Wewe tuseme hiyo kusikiza ndo mapenzi ama ndo nini?
Ndio mapenzi.
Sio Biblia, sio Qur'ani.
Mwanaume ameagizwa na Mwenyezi Mungu kwamba mpende mke wako. Kwa sababu gani? Ndio unaona mwanaume ni rahisi kulia kwa sababu ya ametendwa na mwanamke, kwa sababu kile kitendo cha kumpenda mwanamke huwa mwanaume ni ngumu sana. Ni kama saizi mwanaume tu ambie demu wake eti I'm sorry, inakuanga ngumu.
Mm. Kwa hivyo
Inakuanga ngumu, lakini ukiona mwanaume analia kwa sababu ya mapenzi, ana haki, kwa sababu mwanaume ndo ameumbwa kupenda.
Kupenda.
Kwa hivyo mimi sina haki kulia kwa sababu ya mapenzi. Labda ikionekana wewe umetendwa sana. Hebu ni yupi ulitende, yaani tueleze ilikuwaje mpaka sasa una maneno hayo?
Eh, tueleze ilikuwaje?
Sikuwa najua,
Eh.
Kikakukuta.
kwa sababu nilikuwa nafanya ninavyofanya ili mwanamke anipende. Mfano, yes, huyu mwanamke amenikubali tayari, ila najitahidi kufanya A, B, C, D kumfanya yeye anipende. Kumbe mwanamke haujaumbwa kupenda. Kitu kitamfanya mwanamke akae kwako kama mwanaume, usimame katika nafasi yako, mwanamke asimame katika nafasi yake.
Ni gani?
Kwa sababu gani ndoa nyingi zinavunjika ama uhusiano mwingi unavunjika? Mwanamke anataka kuwa sauti.
Hebu nikukate kidogo, nikukate kidogo.
Nikate.
Umesema kuwa kila mtu ana nafasi yake pale nami. Wewe ulikuwa na nafasi ipi pale? Na huu mwanamke mwenyewe umesema yeye si wa kupenda, alikuwa na nafasi gani pale kwako?
Nafasi. Qur'an hata Biblia imesema mwanaume alionekana kuwa mpweke sana.
Mm.
Kwa hiyo Mungu akaamua kumtengenezea msaidizi anayefanana na ye.
Na yeye
Na yeye
Msaidizi? Wewe na
msaidizi.
msaidizi.
maana wewe haukuwepo wakati mwanamume yupo.
Nakubali
Aha.
Umeshanielewa? Kwa hivyo wewe ukitaka kunisaidia lazima uelewe Lameki ana mizigo mingapi ndio mimi nimsaidie.
kabisa. Ehe,
Unanielewa?
Mm.
Sasa nikikwambia nina gunia la mahindi na gunia la pojo, ni uniambie kwamba hizi magunia Lameki siwezi kukusaidia na mapema.
nakuelewa vizuri.
Mhm.
Lakini uniambie nitakusaidia, nitaweka mgongoni, nitaweka hii.
Alafu yanishinde.
Kwa ehe. So expectations za Lameki anajua Kadzo atanisaidia haya.
Mm.
Sasa saa hizi nimebeba mpaka kule nimechoka.
Mm.
Naambia Kadzo bana, si unimalizie. Ah, mimi.
Nashindwa.
Sasa atakusaidia vipi yeye kama hakupendi Lameki? Mimi nataka unieleze
Mwanamke ni interest.
interest.
Mm.
Interest. Yaani kwa sababu gani? Sisi tumeumbwa tupende wanawake wetu. Huyu mwanamke naye anataka kuona kwamba yes, this man really loves me.
Kabisa.
Yeah, that is interest.
Hiyo ndio interest sasa.
Exactly.
Yes.
Mm.
Loves me.
Yeah, this one
Kwa hivyo me I'm not going to love back. Nitatumia tu interest yangu kuja kwako.
wewe unafaa kukubali mazingira ya kauli ya kwamba umeumbwa kupendwa.
Eh? Ehe.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kabisa.
Now umekubali kuwa katika hii mazingira ya huyu mwanamke, kwa sababu umegundua kwamba huyu Charo ananipenda kweli. Sawa?
Kabisa.
Anaweza kunitunza. Maana mimi kama mwanamke, huyu jamaa ako vizuri. Ndio sasa pale na wewe unafaa ku
Ehe. Kuadapt ile.
Kwa Sasa wewe kwanzia hapo mwanzo mzigo ulisaidiwa kubeba ama uliachiwa njiani?
Mm. Ama uliachiwa njiani mwenzangu.
Sasa blanda yangu ilikuja hapa.
Mhm. Mm.
I remember my first girlfriend,
Mm.
alikuwa amemaliza shule form 4, form
Form 4 ama class 8.
Form four.
4, unaelewa?
Mm.
By then mimi I was really looking for someone who is gonna be there for me for a long.
A wife.
Wife ama for a long time.
A wife ama a girlfriend.
Unajua unaanza ngazi kwa ngazi kwamba huyu nataka awepo ili nikija nikimwambia sasa babe, tumekaa sana, mimi naona ikuwe official.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Hivyo wengine huwa ni rumors tu, yani sio official.
Ya, sio official.
Mhm.
Sasa mbona basi unichukue kunitest? Why mbona uchezee hisia zangu?
Sio kutest, kuna muda. Let's say kama mimi saa hizi mfano ndo unapata mwanaume ameajiriwa kama jana, alikuwa anajitafuta ule muda kwamba babe tusukume sukume tu hustle za kawaida, lakini sasa ile sasa nitakuwa stable, umenielewa? Sasa ndo nitapeleka proposal home. Yes, watu wanajua kwamba wewe uko na fulani, lakini si ile ya, umeelewa? Sasa nao huyu jamaa ako stable sasa, yaani
Hajajulikana. Stable kivipi?
Ana kazi zake, ana
anaweza kumtunza mwanamke sasa, anaweza
Mbona usifanye kuwe stable ndo kuja nichukue?
Wauni si watu wazuri, nafikiri watakusubiri wauni.
Nani?
Kina Mboko wakusubiri wewe mwanaume.
Eti.
Ha.
Eh, wasema
Haoni kwako
Haijawahi tokea hiyo.
secure, unalinda mwanzo.
unalinda. So kuna kuanga na muda wa wasiwasi.
No.
Umeelewa kwamba huyu vipi?
Vipi?
Unaelewa?
Wapima tu.
Unapima.
Ehe.
Umeona? So mimi niliumia kwa sababu nilimpenda sana yule msichana. Baada sasa mimi nataka kusettle, yeye bado.
Ama ni mdogo ndo amaliza shule.
Kwa sababu gani?
Waona?
Ukumbuke amemaliza form 4 mwaka kama juzi.
Eh. Ehe.
Kwa hivyo hapo kuna miaka 2 nyuma.
Aha.
Umenielewa? So huwa amekuwa ananionyesha kwamba basi mbona barida fresh, umeona mnapanga mpaka biashara, unakuta basi huyu yupo.
Eh. Mambo fresh.
Sasa ile ndio unasema unamwambia sasa cheki, mambo si fresh, tuko na kale ka biashara nimefungua na unaonaje?
Kumbe
Haya, mimi saa hizi napiga mahesabu ya university. So mpaka aende university umpige miaka mingapi?
hiyo minne ndio hivyo,
Minne tena.
Akishamaliza tena hiyo mpe miaka mingapi?
miwili.
Ajikusanye kwanza.
Yes,
Sasa jembe, kweli jembe.
ndio hivyo.
So unaona inabidi kuna umri fulani mwanaume hufai kudate tena msichana.
Mbona usingemsubiri?
Wajua sisi wasichana ndio tunazeeka haraka kuliko nyinyi wanaume.
Toba we, toba.
Eh?
Pia sisi tuna miaka fulani ya tukifika hatuwezi sema sisi ndio tunaolewa ama sijui. Mwanaume unaweza oa tu ukifika 30.
Hata 40
Mwanamke is very very impossible.
Lakini mwanaume jembe bana.
sawa, hata 40 waoa Lami,
Chuma, sema chuma.
choma.
Yaani ni ngumu sana kuona mwanaume eti amechoka eti. Unless basi ni wale wamechoka kweli kweli, lakini jembe la lima wewe bosi wangu.
Lakini sasa mbona msingeelewana yule msichana wako ya kuwa ni sawa, wataka kwenda university, ungempa, si alikupa muda mpaka ukajikusanya Lami, mbona na yeye usimpe muda ajikusanye na yeye?
Ni ukatafuta kazi zako
Sasa inakuja hapa. Kuna watu wana subra ya aina mbili.
Kwa hivyo wewe sema tu mimi sina subra ya basi, ndio hivyo.
Mimi sikuwa na subra tena kwa sababu gani? Kwa huu muda ambao nimekuwa na yeye, nilikuwa najua kabisa unatosha yeye kunisoma kwamba naweza kazi,
Eh,
na
naweza mmiliki, umenielewa?
eh,
So kama alikuwa na mimi kipindi kile siko vizuri na hakuniacha mpaka saa hizi niko fresh.
na obviously mlikuwa mnaongea time yenye labda mtakuja muoane.
Unaona? So mimi nikaja nikaona nitaendelea tena kusubiri kwa huu muda zaidi,
Eh, nusubiri Lami.
Itakuwa poteza muda.
itakuwa ngumu, kwa sababu kuna muda ambapo mwanaume anafaa kudate msichana wa kupush naye, na kuna muda mwanaume hafai kudate tena.
Mm. Mhm.
That is
Awe sasa ameoa sasa.
why nowadays unaweza pata hata mtu ameprovoke tu mtandaoni akisema I'm looking for a wife ama I'm looking for someone to marry me.
Mm.
Kuna muda hufai kuwa na girlfriend ama boyfriend.
Mm.
Unaona, kuna muda unafaa kuwa na mwanamke wa kuishi naye kwa nyumba kama mke wako, na kuna muda unafaa kuishi na mwanaume wako.
Sasa huyo akaenda tu hivyo Lami,
Ikabidi. So niliumia kwa sababu ilibidi nimwachilie.
Mwachilie hata kama hutaki.
aende
Hata kama sitaki, hata kama nampenda vipi, lakini inabidi.
umwachilie.
Mwachilie tu.
Yaani ulikuwa na haraka gani wewe Lami jamani? Haya, baada ya hapo sasa ulifungua moyo ama ndio uko basi?
Baada ya hapo sasa unakaa kwanza sasa ndio usiingie katika
Usijitumbukize tena hapo tena.
Kwenye mengine sasa kama hayo,
umeelewa?
Ehe.
eh?
Unajua the reason as to why, okay, mwanaume hawezi kudate mwanamke ambaye amemzidi sana umri.
Umri.
Mbona?
Sana sana ndo heshima iwepo.
Mm.
That's why hata saizi ukienda nyumbani babako akiingia, hata kama ulikuwa unafua, utaacha unachofanya ukamwambia baba shikamoo.
Mm. Mhm.
Kwa sababu gani?
Lazima hiyo.
Amekuzidi sana umri.
Mm.
Unanielewa? Lakini wewe huwezi kuacha, hata kama heshima ndio, lakini huwezi kuacha kufua eti mdogo wako ndo ameingia eti uwaze uende ukamsalimie yeye eti yeye ndo atakufuata pale unapofua.
Mhm. Mhm.
Kwa maana nyingine nasemaje, mwanaume it is advisable akuwe na mwanamke ama mpenzi ambaye amemzidi umri.
Ah, huyo mwanamke
Mwanamke.
Mwanaume akuwe na umri mkubwa kuliko mwanamke.
Mwanamke.
ehe, kabisa.
Umenielewa? Sasa tofauti ni mwanamke ambaye ana akili.
Ana akili.
Mhm.
Sawa? Kwa sababu mwanamke yote anafaa kuichukulia ni kawaida kwamba huwezi kuwa na mwanamume ambaye wewe ndio umemzidi umri sana.
Mbona lakini unajua hii ni kama tu ni mambo yenye tunayachukulia tu, yani ni kama tuseme mnasema kuwa ni lazima inaweza.
Lakini ni lazima, but unaweza, mwanamke anaweza kuwa na miaka zaidi kuliko
Sasa hivi mimi nikipita na wewe hapo nje, watu watasema Lameck amepita na kidemu kizuri.
Mhm. Kabisa.
Sawa?
Eh.
Na nikipita na mwanamke ambaye ana miaka kama 60 na nimemshika kiuno, story itakuwa tofauti.
Mhm. Kabisa.
Amepita na mama
Lakini si
na
na
wampenda Lami
mumama.
mumama. Sawa, lakini na muma.
mama,
So ukumbuke mimi exactly.
Society itakujudge.
ndio hivyo wambua ziba masikio.
Let the society say kenye itasema, lakini wewe as long as Lameck unampenda yule mumama na yeye anakupenda,
But kumbuka, nianguke nayo.
anguka naye.
Sasa shida inakuja hapa, sitaweza kumcontrol yule mwanamke.
Mbona?
Sitaweza kwa sababu gani? Amenizidi umri.
Hiyo tu ni mambo tu watu wanajiwekea.
Lakini nataka nikupe mfano Kadzo. Umeona mapenzi ya anaitwa nani? Guardian Angel ama anaitwa nani? Guardian Angel na huyu mke wake.
Bibi yake huyu
Mbona mapenzi tu yamedumu vizuri? Mke wake anamheshimu sana mume wake, japokuwa mume wake bado ni kijana eh?
ni kibenteni.
Okay, Guardian Angel ni rafiki yangu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Lakini kila mtu ana siri yake.
Mm.
In as much as unapata sasa mwanamke amempenda sana kijana.
Mm. Mhm.
When it comes to that situation, sawa? Yule mwanamke ndo amempenda zaidi yule kijana. Umeelewa?
Kabisa.
Lakini hata yeye mwenyewe anajua ana uoga fulani kwa sababu cheki, siwezi mcontrol sana kwa sababu gani? Amenizidi, alafu hata kama ni upande wa hela, yani amenizidi. Kwa hiyo vyovyote vile sina sei kubwa. Sijui kwa yani inakulimit. Umeona?
Kwa hivyo wanaume avoid.
Avoid. Alafu kuna mademu umri fulani mwanaume hufai kudate huyo msichana.
Mm.
Kwani ulidate wa umri gani? Hebu tuambie, maana umezungumzia umri.
Huyu ni kama alidate, huyu ni kama alidate wale ambao ndo amemaliza shule.
Mimi kitu ambacho kimeniumiza ni kwamba okay, nowadays unajua kama sasa hivi ukisikia mtu amemaliza form 4 ni kweli hata anaweza kuwa hata hajafikisha 18.
Mm. Mhm. Mm.
But kwa miaka yetu zamani utapata kama ilikuwa ni darasa la 8 basi ni dude, ni mtu mzima huyo.
Mm. Mm.
Kabisa.
Umenielewa?
Mm.
So during my hiyo lineage yangu hiyo ni tofauti na sasa hivi. Unaona? So unapata una date mtu ambaye yeye hayuko tayari kuingia labda kwa ndoa ama kwa long term relation.
Mm.
Lakini hakuambii. Umeelewa?
Sitaki kukuumiza.
Hakwambii kwa sababu gani? Nowadays inabidi ukuwe makini sana. Kuna demu anaingia kwa relationship kwa sababu anataka msaada.
Mm.
Yeah.
Na kuna boy anaingia kwa relationship na msichana kwa sababu anataka kulipiza kisasi.
Mm.
Kabisa.
Ametendwa kule, ameona aangukie Brenda.
Mhm. A revenge.
A revenge, nimuonyeshe kwamba wewe Saumu ulikuwa unafikiri mimi siwezi pata chombo, cheki Brenda.
Nimpata.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Kabisa.
So lazima uangalie huyu anaingia katika haya mapenzi kwa nia gani?
Mhm.
Na hawakwambii, watu wanakuja kwa nia nzuri.
Mm. Mm.
Unaelewa? Yule mwanaume mimi nimempatia kila kitu mpaka kwao tukaenda nini na nini, so unaamini yule mwanangu alikuwa boya. Waupige mwingi kumbe anakucheki. By the time Brenda ameheal anakuonyesha cheki.
Haiwezi.
Haiwezi bosi.
Naenda.
Haiwezi vipi?
Oh.
Wanaume bwana ni wale wale bwana.
Ndio wale wale.
Ndio chuma chaenda, chuma chaenda.
Men are frauds.
Lakini pia avoid sana ukisikia mtu anasema mademu ni wale wale au wanaume ni wale wale.
Mm. Mm.
Basi ina maana umepiga mwingi sana.
Avoid those people.
Yeah, wamepitia.
Mm.
Unaelewa?
Pitia mingi.
Kwa hiyo mimi naweza sema niliumia sana upande ule.
Mhm.
Mpaka sasa nikakaa mpaka nikaja nikasema sasa sitafuti demu.
Kwa hivyo saizi wewe upo single.
Natafuta bibi.
Watuambie waanze kutuma proposal.
Shauri yao.
CV zikuja.
Shauri yao.
Kwa hivyo CV wasema no.
CV no. Kwa hiyo inabidi ukuwe makini sana.
Hutaki kufurahika na mimi. Si ulipitia machungu.
Lakini finally tunapata relief. Mimi labda niweze Eh?
Relief ulitoa wapi? Ulitoa wapi hiyo relief?
Si kila mwanaume ama mwanamke ana heal after breakup.
Mm.
And this is what the point pia nataka hiki kinaitwa kitoweo.
Kitoweo.
Hiki kitoweo nataka nikupatie mtu. Avoid sana as much as you can do.
Mm.
Kama wewe ni unajua the first revenge ya mwanaume ambaye hana akili au mwanamke ambaye hana akili, akitoka kwenye mahusiano, kitu anafikiria ni kulala na wanaume au wanawake, mademu, acha nipige kupigwa ama acha nipigwe kupigwa.
Mm.
Yaani yeye ndo anaona ndo revenge ya kwanza. Acha nikwambie, mtu ambaye ameumia, wewe ushasikia mtu amejitia kitanzi kwa sababu amelala njaa?
Mm.
Most cases ni mapenzi.
Kabisa na mpira.
Mm.
Huyu jamaa ama huyu demu ameshindwa kulala, ameshindwa kula, ameshindwa kufanya kazi, kuwaza vizuri.
Mm. Mhm.
So the first thing you have to do as a man or as a woman ama as a lady, immediately from a breakup, sawa,
Mm. Mm.
Take notes, Brenda.
don't take it as a blame.
Nachukua note. Yes, thank you.
Sawa, don't take it as a blame.
Okay.
First, Take it as a challenge.
Challenge, experience.
Sawa?
Yeah.
So usiseme sana huyu demu ni mbaya ama huyu jamaa ni mbaya. Pengine mapungufu yalikuwa yako bosi.
Kabisa. Inaweza kuwa ni wewe ndio ulikuwa shida.
Unaelewa? Na yeye akaona nikimwambia mapungufu yake nitakuwa namwaga sana, akaamua kukaba. Umeona? So kitu cha kwanza, kama saizi unashindwa kukula kwa sababu
Sababu ya mapenzi.
Ya mapenzi.
umeachwa,
Ah, jamani.
Kaanze kula.
fanya utakavyoweza umanage kukula vizuri. Yaani ukiketia msosi chapa kweli
Chapa.
Tandika vizuri.
kweli.
Kinda.
Sawa? Ukishatoboa hapo, angalia what next. Nikilala kwa kitanda na garagara, nawaza huko, nageuka huko, na keti, napiga miayo, nashika tama, nalala. Mpaka yaani unashtuka, usingizi unakuja umeshtuka. So make sure unafanya unavyofanya uweze kulala vizuri. Yaani ukiingia kwa kitanda wewe una dozi kweli kweli.
Usingizi muhimu.
Umeelewa? Ya tatu na ya mwisho. Hakikisha kila maamuzi ambayo unayafanya uko sober. Yaani bring back your senses.
Rudi.
Jikusanye kwamba mimi sasa ni yule fulani. Sawa? Na nilikuwa nampenda yule msichana. Je, nikienda nikimfuata ni kwa sababu nimeachwa jana nataka kulipiza au ni kweli nimempenda? Umeelewa?
Kabisa.
Maanake kunao wengine hata wakienda kwa choo hawafuati yale ya chooni. Anaenda ameketi kwenye sinki ya choo na anashika tama.
Maumivu
Umeona?
Mapenzi yanarun dunia.
Jamani.
So hakikisha ukienda hata kule chooni unapiga show,
Unarudi.
Ukisha manage hizi vitu tatu, yule mwenzako mwenye aliona kupiga mwingi ndio atakuwa na revenge, utakuwa umemwacha na mbali sana.
Kabisa.
Utakuwa umempiga tatu bila.
Yaani mi hata nitamani nivunje moyo kama yeye, ndio mi na mimi nianze ku
Bro.
maana we naona ukipigwa character development akili yaamka. Yaamka vizuri.
So unajipata uko sawa.
Lakini pia
Hata mimi nimelia sana. Mimi binafsi nimelia, nimekosa kula.
Umelia. Jamani.
Sababu ni mtu ni mwanamke ambaye nilikuwa nimempenda sana.
Kisa mapenzi. Mapenzi shikamoo.
Mapenzi iliyavulia
Kwa hiyo
Aliyavulia nguo.
nguo.
after hapo nafsi ikarudi sawa.
Sasa uko tayari kupenda ama?
Shapenda.
Wacha we.
Tutakosaje kupenda Yesu yupo? Yeye nafasi tumepatia Yesu.
Hebu ulipenda
Ndio mwokozi wa maisha yako.
Tumepatia Yesu.
Jamani, haya bwana.
Chukua. Yesu, Yesu anguka nayo.
Chukua, chukua.
Anguka nayo.
Sasa jamani, kipindi kimekuwa cha kupendeza.
Waonaje sasa?
Kimekuwa cha kubamba, so tu kusanya kusanya virago vyetu, naona tutamtafuta tena huyu Juma nyingine.
Arudi hapa.
Arudi hapa, maanake bado hajatumalizia, lakini tutamtafuta Juma ijayo.
Hajamaliza.
Mimi nashukuru pia.
Karibu tena sana.
Utawaambia nini wale watazamaji wetu?
Kwa mtazamaji tumeongea mengi. Fuatilia show utaweza kujambo na pia zidi kuwafuatilia katika mitandao ya kijamii
YouTube,
YouTube wako pale, Facebook wako pale, TikTok wako pale.
TikTok.
Wao wenyewe wanajua, watawaambia mtawafuataje.
Aya, kila Ijumaa saa 11 jioni ndani ya YouTube ya Radio Kaya.
Ya Radio Kaya. Tutakuwa tunawarushia show
Show tofauti tofauti. Mimi nimekuwa wako Brenda Neema.
And your beautiful host Kazi Mwangire.
Bye bye.
See you.